Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha River United. Mchezo huu utafanyika majira ya saa 12 kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 10 kwa saa za Nigeria kule, na mchezo huu unakuwa ni wa marudiano kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kucheza na River United. Tulishuhudia mchezo wa kwanza Yanga waliweza kupoteza katika jiji la Dar es Salaam baada ya kuruhusu bao 1-0. Kwa hiyo kwa sasa kikosi cha Yanga kina kazi ya kupindua meza kuonyesha kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria na wenyewe wanakuambia the return of champions, yani ujio wa mabingwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo kinahitajika kushinda goli 2 ili waweze kufuzu hatua inayofuatia ya mchujo wa klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Yanga siku ya leo kitacheza kwa morali, kitacheza kwa mzuka wote kuhakikisha kwamba kinawapa furaha mashabiki na wapenda soka nchini Tanzania, kwa sababu wamebeba dhamana ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. E bwana, kama unaamini kikosi cha Yanga Sports Club kitashinda, gonga like kisha tuambie kitashinda goli ngapi siku ya leo dhidi ya River United, na unaifuatilia Yanga ukiwa mkoa gani siku ya leo? Tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club cha kwanza itawakosa wachezaji wake sita kama tulivyokupa taarifa hapo awali, wakiwepo wachezaji watatu waliokosa ITC, yani Fiston Mayele, Juma Shabani na Khalid Aucho. Wachezaji ambao ni majeruhi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la David Bryson, Balama Mapinduzi na Yasin Mustafa, lakini wengine wote wako fiti tayari kucheza mchezo huu wa marudiano na kupindua meza kule nchini Nigeria. Kuelekea katika mchezo huu, cha kwanza tayari wa Nigeria washaanza figisu zao. Tunajua figisu figisu hazikosekani katika mpira wa miguu. Tayari wamezuia mechi kuonyeshwa wala kutangazwa katika redio haitosikika. Wa Nigeria wamekataza mechi kutokuonyeshwa sehemu yoyote, lakini wao ndio waandaaji wa mechi. Sasa turudi kwa kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza katika mchezo wa leo dhidi ya River United. Golini atasimama Djigui Diarra, moja ya magolikipa ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na ni golikipa namba 1 katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa siku ya leo Djigui Diarra atasimama golini. Namba 2 atasimama Kibwana Shomari, fullback ambaye huyu tunaona kwa upande mwingine moja mafulbeki wapambanaji sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Kibwana Shomari atasimama namba 2. Namba 3 siku ya leo atasimama Adeyum Saleh Machupa, fullback ambaye kwa upande mwingine tunaona anapiga cross nyingi, ni mchezaji ambaye siku ya leo atasimama namba 3. Namba 4 siku ya leo atasimama mchezaji Yannick Bangala Litombo. Kwa mara ya kwanza mchezaji huyu kutokea katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco, akiwa ni raia wa Kongo, alishia kutumikia klabu ya AS Vita. Faida moja hapo Yanga kumtumia beki huyu, ana uzoefu na mashindano haya, alishia kutumikia kikosi cha AS Vita. Kwa hiyo siku ya leo Yannick Bangala Litombo atasimama namba 4. Namba 5 atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club. Namba 6 atasimama Mukoko Tonombe, na namba 7 siku ya leo atasimama Jesus Moloko, winga machachari huyu. Namba 8 siku ya leo atasimama Fei Toto ama Faisal Salumu, na namba 9 siku ya leo atasimama Makambo Heritier Ebeneza, na namba 10 siku ya leo atasimama Sadio Ntibazonkiza. Faida mojawapo ya timu ya soka ya Yanga kumtumia Saidi Ntibazonkiza ni moja ya wachezaji ambao wanajua kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo Yanga watatumia uzuri wa huyo mchezaji Saidi Ntibazonkiza. Kuna kona, kuna faulo, kwa hiyo huenda ikaleta chochote kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Na namba 11 siku ya leo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne. Kwa hiyo ndio kikosi cha klabu ya soka Yanga ambapo mfumo ni 4-3-3, sometimes unaweza kubadilika na kuwa 4-4-2 kwa sababu atakuwa na viungo vinne kocha Mohamed Nasir Nabi. Katika viungo wake wanne basi atakuwa na Mukoko Tonombe, atakuwa na Faisali, atakuwa na Saidi Ntibazonkiza, bila kumsahau Jesus Moloko, na kwa pale kwa mbele atakuwepo Yacouba Songne, Pamoja na mchezaji Heritier Makambo, kwa sababu kikosi hiki cha Yanga siku ya leo kinahitaji kushambulia sana ili kiweze kupata matokeo mapema, na kama Yanga kijitahidi kucheza basi huenda wakamaliza shughuli mapema. Hebu dondosha maoni yako kwa kikosi hiko. Je, ni mchezaji gani ambaye anastahili kuanza na yupi hakustahili kuanza? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.